Unaangalia Zulia Jekundu kutoka VOA Swahili. Mkamiti Kibayasi ndiyo jina langu. Tuanze na yaliyomo wiki hii. John Legend alionekana kuwa makini na afya ya Kanye West mapema mno. Unafahamu ni mwanamke gani aliyeshikilia hadhi ya kuwa mke wa mwaka? Kate Hudson na Brad Pitt ni wapenzi au Amber Heard hajatoa misaada aliyoahidi Children's Hospital na ACLU? Kisa na maana. Na hatimaye nitakupeleka Baltimore katika masuala ya fasheni. Ninajua unafahamu kwamba Kanye West alipata matatizo ya kiafya na kupelekea kulazwa hospitalini huko UCLA. Kabla tukio hilo kutokea, John Legend alionekana kuona ishara kwamba Kanye West alikuwa na masuala fulani fulani yakimsumbua. Chanzo kimoja kiliambia mtandao wa Page 6 kwamba Kanye alikuwa akisumbuliwa na msongo wa mawazo na alikwenda hospitalini kwa ridhaa yake mwenyewe na kisha akafuata ushauri wa daktari. Kumekuwa na uzushi kwamba wahudumu wa dharura wa afya ya binadamu waliwasili nyumbani kwa trainer wa Kanye West baada ya mtu mwingine kupiga simu ya dharura, yani 911, ikieleza hali isiyo ya kawaida iliyomtokea Kanye West. Basi kwa mujibu wa TMZ, mrembo Kim Kardashian, sio jina geni kwako, amejipatia sifa kede kede za kufunga mwaka kwa kuwa mke mwenye hadhi na upendo usioelezeka wa kuwa bega kwa bega na mumewe Kanye West pale alipolazwa hospitali kutokana na matatizo ya kiafya yaliyomkuta Kanye West. Kim anampa mumewe msaada wa kumliwaza unaohitajika kutoka kwake ili kuhakikisha kwamba mumewe anarejea katika hali yake ya kawaida, licha ya kwamba bibi huyo naye pia ana masuala yake binafsi anayojaribu kuyafanyia kazi kila siku kufuatia tukio la wizi lililomtokea huko Paris, Ufaransa. Sasa kabla ya kujiweka kisawasawa, Kim anajikuta anakabiliana na suala la afya ya mumewe Kanye West. Basi kwa mujibu wa TMZ ni kwamba Kanye anaripotiwa kufoka kuhusu watu wanaojaribu kuharibu ndoa yake na hofu nyingine ambayo inaelezwa kama ni msongo wa mawazo na tatizo la kurukwa na akili. Basi Zulia Jekundu linakutakia Kanye West upate nafuu ya haraka, uweze kuendelea na shughuli zako vyema kama ulivyokuwa ukifanya hapo awali. Jione basi mwenyewe mastaa wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa. The Game, mwana hip hop maarufu duniani, anatimiza miaka 37. Mrembo kutoka hapa Marekani, Chrissy Teigen, yupo kwenye miaka ya 30. Ben Stiller, mwigizaji na mchekeshaji maarufu, yeye amefikisha miongo mitano au miaka 50, wengine wanasema 50. Britney Spears, ambaye wewe mtazamaji unamfahamu vizuri kabisa, bado ni binti mchanga wa miaka 34. Jay-Z huyo, sihitaji kukuambia mengi ni nani, anafikisha miaka 46. Kudos kwenu nyote ma celebrity mnaoadhimisha siku zenu za kuzaliwa. Na imani na wewe pia ulisikia ule uvumi uliosambaa kuhusu Kate Hudson na Brad Pitt wanatoka kimapenzi kwa siri. Basi habari hiyo inaripotiwa kuwa ni ya uongo. Kwa mujibu wa gazeti la The Daily Mail liliripoti kwamba Kate ni mpenzi wa Brad. Wawili hawa wamekuwa karibu mno katika muda wa zaidi ya wiki kadhaa, lakini ukweli kwamba ni kwamba hakuna kinachoendelea katika masuala ya mapenzi. Wengi wanaamini kwamba Brad Pitt ambaye ni bachelor hivi sasa yupo kwenye soko akiangaliwa na wanawake wengi ambao wanataka kuingia katika mahusiano, na wengine wanasema kwamba Kate Hudson basi lilikuwa ni chaguo zuri kwa Brad Pitt, lakini nisiseme sana juu ya wawili hao, lakini ninachoweza kukueleza na ninachofahamu ni kwamba wawili hao sio wapenzi. Taarifa hii sijui nianze kukuelezea vipi. Bila shaka unakumbuka kwamba Amber Heard alipotoa taarifa akisema atachangia dola milioni 7 alizoshinda kutokana na talaka yake na Johnny Depp.
akieleza atachangia dola hizo kwenye hospitali ya watoto na ACLU. Basi kwa mujibu wa TMZ hilo halijatokea mpaka hivi sasa, na kwamba bibi huyu bado amekalia dola hizo. Wakati huo TMZ inaripoti kwamba mambo bado siyo mazuri kwa wawili hao, lakini natumai kwamba vituo hivyo vinavyosubiri msaada wa fedha kutoka kwa Amber Heard vitapata chochote kitu.
Contact. The objects measure at least.
I'm Colonel G.T. Weber from Army Intelligence. Pack your bags. You're at the top of everyone's list when it comes to translations. Priority one. What do they want? Where are they from? You'll be reporting to me, but you'll be working with him when you're in the shell.
That's what they call him, the UFO.
Who's being carted off in the medevac?
Not everyone is wired for what you're about to do.
So what do they look like? You'll see soon enough.
Every 18 hours, a door opens up. That's where we go in.
For generations, this peaceful island has been home to our family. But beyond our reef, a great danger is coming. Legend tells of a hero who will journey to find the demigod Maui. And together, they will save us all.
A 5, 6, 7, 8. Everybody, move your
Poppy is the leader of the trolls, and it's not her fault she's so insanely happy. She just never faced a real problem. Until now.
Cupcake? Branch, we just got attacked by a Bergen.
A Bergen?
It took everybody. Dad!
What's your plan?
To rescue everyone and make it home safely. We did it!
So you're going to scrapbook them to freedom.
Solid burn, Branch.
I don't believe in fairy tales about chakras or energy or the power of belief.
You wonder what I see in your future? Possibility.
Why are you doing this?
There are other ways to save lives. So much you don't know.
Teach me.
Welcome to New York.
No human could do what this thing is capable of.
Hii ni moja ya masuala ambayo maselebriti wengi mno wanafanya kila kukicha. Nguo nzuri, mbaya na zile sexy zikionyesha maungo kadhaa ya mwili. Basi na kuacha mwangalie mwenyewe Lady Gaga akiwa amevalia gauni jekundu na mchuchumio na mambo mengine yanajieleza yenyewe. Ariana Grande havumi lakini yumo. Hali kadhalika Britney Spears alikuwa hana wazo kabisa kama baadhi ya maungo yake yapo nje. Miley Cyrus yeye aliamua kufanya vyake. Rita Ora bila kukusudia katika vazi hilo ulionalo hapo. Riri au Rihanna, hapo sina la kusema na kuachia wewe mtazamaji. Kim hapo, je, unaonaje? Pia hata mama yake ninamzungumzia Kris Jenner hapo katika mambo ya wardrobe.
Mwanamitindo chipukizi kutoka Tanzania anayeishi katika mji wa Baltimore hapa Marekani, Maimuna Kivugo alifanya onyesho lake la kwanza la mavazi wikiendi iliyopita katika ukumbi wa hoteli ya Double Tree huko Baltimore. Zulia Jekundu ilipata fursa ya kuangalia ubunifu na mitindo yake. Vilevile, Zulia Jekundu lilifanya mahojiano kumfahamu mbunifu huyu kijana na mitindo yake.
Niamini leo hii sitamani mwengine tena. Kazi zangu mishemishe, ntarudi nyumbani mapema. Unachonipa bibe, sitokani kumize, na zile raha unazonipa wewe. Napenda unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, we ni dokta unanitibu.
Nguo zangu ni za Waafrika wenzangu, lakini pia sio Waafrika, ni watu wa Western African, wa Nigeria, wa Senegali, na pia nilikuwa napangia iwe sio tu ibase watu wa Afrika, iwe pia kwa watu wa nini Western world, yani watu wa wazungu wa Belgium, na hiyo napangia tuende yani different continents kama Mungu akipenda.
Kikushika unanitazama unaona aibu. We tabibu unanipa raha unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, we ni dokta unanitibu. Kikushika unanitazama unaona aibu. We tabibu, usijefanya visa mimi na wivu, na moyo utaniumiza mimi na wivu, naogopa kuteka mimi na wivu, sitaki nile mbichi wao mbivu. Usijefanya visa mimi na wivu,
Prints za Kiafrika zimetulia sana.
mimi na wivu,
Zimetulia lakini pia yani zina make an impression. Umeona, they make you be noticed, and I think that's what I like about it, apart from kulelewa nilivyolelewa Kiafrika, Mswahili na kujipenda nilipotoka.
Katika ngoma mapenzi na kuona wewe, na vinanda vya gogo vya bembeleza. Nishagoma kwengine kwako nipewe, umeniteka mazima nimelegeza. And everything I do for you is from my heart, as you
Kweli nataka ni expand in a different place. Najua kwa sasa ni mashati tu, just blazers, mashati, vesti, but I would definitely, I see myself in one year napojiona ni na expand na magauni, umeona, kuna sketi.
Na kila siku mimi napambana we ubaki. Napenda unavyokata na kunipa taratibu. Mimi ni mgonjwa, wewe ni dokta unanitibu. Kikushika unanitazama unaona aibu.
I have a lot of things planned in store, lakini kwa sasa nilikuwa na bora nichukue step kwanza nione how people are going to respond to it.
We tabibu unavyokata na kunipa taratibu.
Yes, I'm a good designer. Yes, I like these kind of things, lakini at the same time you have to also think of yourself in a business manner.
Mimi ni mgonjwa, wewe ni dokta unanitibu. Kikushika unanitazama unaona aibu.
Usitake kufanya kitu kwa papara.
We tabibu
And kwa nilivyoona kwa leo, I do believe I can continue further, na nataka ni expand tena mwakani. We're planning to do something August, which we are trying to do something with nini dresses. Mungu akipenda, with expanding it with the dresses, sababu ni mwishoni wa summer, lakini at the same time ni fall-ish. Kwa hiyo I can say yani, you should expect a lot more, yani, especially in the next 2-5 years tutakuwa in a state of, I do believe so. You have to represent ukotoka, ni Mswahili, wewe Mswahili kweli.
amina wivu, watakuteka mina wivu, sitaki nile mbichi. Usijefanya visa mina wivu, na moyo utaniumiza mina wivu, naogopa watakuteka mina wivu, sitaki nile mbichi wao mbivu. Usijefanya visa mina wivu, na moyo utaumiza mina wivu, naogopa watakuteka mina wivu, sitaki nile mbichi wao mbivu.
Inafurahisha na kupendezesha kuona kijana mdogo wa Kiafrika akiwa na ndoto za kufanya makubwa katika tasnia ya sanaa za mitindo. Nafikiri umejionea mwenyewe baadhi ya mitindo ya Maimuna, na usisahau kwamba unaweza kuona zaidi ya haya niliyokuonyesha na kununua mavazi yake kupitia tovuti yake ya maikha.com. Narudia tena ni Maikha au maikha.com. Nini maoni yako kufuatia tatizo la msongo wa mawazo lililomkabili Kanye West? Tuambie kile unachofikiri kupitia Facebook na Twitter. Ulichokuwa unaangalia ni Zulia Jekundu, wananiita Mkamiti Kibayasi. Itapendeza tukionana tena wiki ijayo.